Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kuna mtu ametenda wema na sie huwa tunajitahidi kulipa wema kwa watu mbalimbali, ikiwemo baba zetu, mama zetu, waume zetu. Yaani tunajitahidi kulipa ile hisani kwa wema waliotutendea. Lakini kuna mtu mmoja huyu mtu huwa tunasahau kulipa ile ihsani yake, na hakuna atakayemlipa isipokuwa Allah peke yake, ni dada. Ndugu zangu, tukajaribu kufata historia, haswa wale watu wa nyuma, nyuma yangu mimi, maanake miaka ya nyuma, kipindi ambacho kulikuwa hakuna dada wa kazi, si sana kukuta dada wa kazi. Majukumu yote ya familia anasimamia dada. Mama akigundua kuna mtoto mwari kuanzia miaka 14, 15, basi hakuna kinachomzuia. Mazikoni atakwenda, harusini atakwenda, na kila pahali atakwenda, kwa sababu anajua ndani ya nyumba yupo mama ambaye ni dada. Na tofauti ya mama na dada ni ujauzito na kujifungua. Lakini yote aliyokufanyia mama, basi tambua na dada yako amekufanyia. Ndugu zangu, tem nyingine unaweza kuona dada yako sasa hivi maskini amachoka na maisha. Lakini kama utachunguza sasa, hakuwa na akili ya kusoma au muda wa kusoma kwa sababu alikuwa na majukumu anasimamia. Hebu unaambie apike, afue, akufanyie wewe kila kitu, atapata wapi muda wa kusoma? Kwa hiyo nakuhusieni ndugu zangu, tukawatendee wema dada zetu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.